The depression of Africa. The Ugali eater. These people of Ugali.
What are you saying?
The not make of the world. People from the capital city of Africa. They are now shouting one time. One time, one time, one time.
What are you saying?
Saying that this one that have happened in Tanzania is just a quarter final. Just a quarter final. It's not even a semi-final. Quarter final. Okay? This noise make of the world. People from the capital city of Africa. They have a new plan of semi-final in Uganda. Yeah? They have a new plan of semi-final in Uganda. They want to move Museveni. So you mean they want Museveni to die? Hey, okay?
What are you saying?
You want Museveni to die? If you move that man from that side, that man will die. Hmm? You want Museveni to die? You want to move Museveni? You want Museveni to go one down? Okay, my brother. But that one is not the problem. After semi-final now in Uganda, they are coming back to Kenya for final. Hey, my brother. Eh? They say he has to go one time. President Ruto has to go one time. They are coming now for final in Kenya. And my brother, I will ask you to come in Nigeria to help us. We want this babu to go. Yeah. It's all. This man has to go. Will you help us in Nigeria? We want this man to go.
Hey. Yaani sitaki kuamini kama Wakenya wako sambamba na Watanganyika kuliko Wazanzibari. Hey. Jamani. Yaani Wakenya wako sambamba na Watanganyika kuliko Wazanzibari. Eh? Wakenya mbarikiwe jamani. Mbarikiwe ndugu zangu. Asanteni sana kuwa sambamba na sisi. Kikulacho kiko miguuni mwako. Nimeamini. Asanteni Wakenya. Yaani natamani huu muungano tukiungana na Wakenya kuliko kuungana na hawa jamaa. Asanteni sana. Wakenya wataki mbambamba. Wakenya wataki mchezo.
Unajua, mimi nilidhani bana Wakenya wanajua kwa kisema Niffer ule mwanabiashara wa cosmetics mwenye alishikwanga pale Tanzania after amedance ile song ya nywi nywi nywi, ile challenge fulani bana ya song fulani ya Samia Suluhu. So, unajua Kenya walisemanga bana udema achiliwe ama watu occupy. Ukidhani ni jokes, imagine bana Wakenya waliitananga wote wote wakabebana, by which me bana kaa kuna kitu nishtuanga mpaka saa hizi ni watu wa Kenya wanaitananga saa ngapi? So after wameitana, imagine walitoka bana wakaenda mpaka kwa boda, wakaenda wakaface makarau. Sasa waliendanga hivyo bana, wakaambia makarau, ambia government ya Tanzania iachilie Niffer ama tutaingia hapa hivi by force. Walipeleka makarau mbio mbio bana, usikia makarau walikuwa wanadhani Wakenya wana joke, kumbe Wakenya walikuwanga serious. Walikuwa wanataka kupita na hiyo gate waingiange Tanzania, waende kwa police station place ameshikwa, watoe Niffer mwenyewe. Lakini Wakenya mnakuanga wazuri bana, mnakuanga mafighter design nyingine hapo ngori sana. We imagine ni Mtanzania ameshikwa na Watanzania wenyewe wamenyamaza, but Wakenya mnawapigania. But tuseme tu kweli, kitu kama hii bana ushaisikia wapi? Ati nchi nyingine bana kuna mtu anadhulumiwa, alafu bana mwananchi wa nchi nyingine tena anampigania manzi, inabamba vibaya sana. Yani mlikataa kabisa uoga ndio kitu mnanga, si ndio? Mlisema muogopi kama mbaya mbaya, it's either mwachilie ama mnaingia Tanzania, si ndio? Niko sure hadi Niffer place yuko akiona bana venye Kenya mnampigania, hadi familia yake bana ikiona venye mnampigania wanabambika tu vibaya sana. Endeleeni na hiyo spirit and I'm very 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 sure na venye bana mmepushi kitu au hiyo dem anaenda kuachiliwa very very soon. Niffer anaenda kuwa free.
African countries with the highest number of single people. In these countries I'm about to mention, people are no longer getting married. People are no longer marrying each other, but they are sleeping with each other. Just give me oh, eh, give me oh, eh, give me oh. Number one, Nigeria. People are no longer getting married in Nigeria. The number of single people in Nigeria is now SS. Everybody is single. What is reigning now in Nigeria is hookup, OS, runs girl. If you are not doing locally, you are doing internationally. Number two, Kenya.
I don't know why Kenyans don't like getting married. I don't know why. Kenyans love enjoying life. They like to live life. The number of single people now in Kenya is alarming. Everybody in Kenya now is single. Both the ones that are married, they are single. Number 3, South Africa. South Africans don't want to get married. In South Africa, is Opue everywhere. Opue, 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 Opue. People are no longer getting married in South Africa. Opue. Number 4, Tanzania. The number of single people in Tanzania is alarming because everywhere you look is nyash. Look right, nyash. Left, nyash. Front, nyash. Back, nyash. Everywhere is nyash, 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 nyash. Hi, me nyash. This life, no balance. Number 5, Uganda. Uganda, reduce your bride price. The bride price that men are paying in Uganda is too much. That is why a lot of women are single. How can you say I should bring 12 cow for one woman? 12 cow for one nyash.
What are you saying?
12 cow.
What are you saying?
Hi.
Has found out that the water strips the copper depots into the water bodies. And it's the same water body that is used as drinking water.
It's about to go.
Mr. Speaker, I think this is a disaster that could cause an extinction of an entire community.
Let's have it. Let's have it.
As a matter of emergency.
Then he needs to speak the common English of Uganda. We are tired of this. Whether he gives us a paper and we follow word by word, because the English is too much. We are just from campaign.
So, Honorable,
Is it not procedurally right that he comes with a paper? Because this...
Honorable Pachuto.
Deme Shete. Honorable Pachuto, which accent is that? Is that one America or Britain?
Go and ask your grandfather.
Is that the accent? Is it of the America or of the Britain? The water just swept away. The water. Honorable Pachuto. Guys, tell me, what county is Honorable Pachuto from? What constituency is he representing? Let me know, because this English is too much. According to the woman, she said the English is too much. You should speak normal English. Come English. The water.
Three African country. Three African country that have beautiful girls. Three African country. If you enter this country, nobody is ugly in that country. Nobody is war. Nobody war for the country. Everybody in that country is angel. I swear to God, not to tell me. If your country is not among this country, no say what you not get for your country now war people. Old mama, rubbish. Now what you not get? Number one, Ethiopia. See their flag for here. You see Ethiopia, bro. If you travel to Ethiopia, what you gonna see now? Beautiful ladies, beautiful Ethiopia. Oh, Ethiopia have beautiful girls. Not to tell me. Now only Ethiopia travel to, bro. What are they see for there now? Angels. Now for there, God say, let there be light. Not your country will get rubbish. Ethiopia, all the you don't see one ugly girl for there. Ugly girl no dey Ethiopia, not to fit me. Number two, Somali, see picture for there. See their flag picture. You see this country also, bro. Go to Somalia, you will see beautiful girls. They don't get people. There is no people. They don't do BBL. They don't do anything in order. They don't do. They don't do this thing, but they don't they rub bleaching cream. Oh. Go to Somali, bro. If they work out for road like that, your goal go they rise, they go. Everybody fight for that country, bro. Somali, fine, fine girls, good, good girls.
Girls wey God create with light. Girls wey God create with equipment. God not allow angel to create these people. Now God create them by himself. Not to fit tell me. Number 3, Nigeria. See our flag for here. Some of you will say, ah, one money because you are from Nigeria. That is why you say Nigeria girls fine. Nigeria girls, well, we get beautiful girls, so forget all these things. Especially in Ebonyi State, especially in Lagos, especially in Enugu State, especially in Adamawa, Benin. Bro, Nigeria get beautiful girls, so just that you never see them. The problem why I have like with Nigeria girls be BBL. BBL. And the way where they do boyfriend. One girl fit they date 5, 10, 10 boys. One girl go dey date 10 boys, 20 boys. That is why if you see them, their brain go collapse. Their nyash go.
Top 10 best lightness cities in Africa. Best lightness cities in Africa. At number 10, have Kigali, the capital city of Rwanda. In Rwanda night, there's vibe. There's vibe in Rwanda. At number 9, have Luanda, the capital city of Angola. There's vibe in Luanda. Nah. At number 8, have Kampala in Uganda. In Uganda night, especially in Kampala, you can really enjoy. There's vibe there. At number 7, have Marrakech, the capital city of Morocco. You can really enjoy in Marrakech at night. At number 6, have Johannesburg in South Africa. At number 5, have Abidjan, the capital city of Ivory Coast. In Abidjan, my brother, hey, there's vibe there. You can really enjoy there. Especially at night, you can really enjoy. At number 4, have Accra in Ghana, the capital city of Ghana. Hey, my brother, okay? Hey, come to Accra. You see, there's vibe in Accra. There's vibe. Come to Accra. At number 3, it is Lagos in Nigeria. I don't want to talk. I know you know that Nigeria is full of vibe. Nigeria is vibe. So I don't want to talk. At number 2, have Cape Town in South Africa again. It seems like South Africa is full of vibe. There's vibe in South Africa. This is Cape Town again. That one was Johannesburg and this one is Cape Town. Okay. I can see in South Africa there's vibe. Finally, at number 1, have the center of Africa. The center of Africa, which is Nairobi, Kenya. I don't want to talk. My brother from Kenya. Just tell me in my comment section how good is Nairobi, Kenya.
Halo.
Oya, familia mambo vipi?
Nani we Kimwaga?
Hey.
We bwana, nitakupigia baadaye, niko mbali na simu.
Uko mbali na simu sasa umeipokeaje?
Sikuipokea, nilikuwa nayo. Hey, kweli chizi wewe.
We acha uchizi wako wewe. Alafu kwanza ulikuwa wapi? Mbona uko upatikani hewani?
Hewani? Hewani kufanya nini? Kwani mimi nimekuwa ndege?
Kweli shida ni yule yule. Namaanisha ulikuwa haupo mtandaoni.
We bwana we, kwani hujui ninapokaa? Toka lini mimi nikakaa sijui mtandaoni huko?
Yaani namaanisha ulikuwa hauposti. Kaka unataka unitoe mishipa?
Sasa maisha yalinishenyenta kidogo, ndo nikakutana na huyu Dramazoni Bando.
Dramazoni Bando?
Huyu jamani mtaalamu wa kuuza mabando kwa bei tu ya kawaida tu, anakuchapa bando la maana.
Kuona alikushanyenta bando.
Kimwaga unasemaje?
Yaani namaanisha alikuunga bando.
Ndo ulisema hivyo mwanzo.
Yaani si ni ile yani
wewe ngoja nije ueleze vizuri mshenzi.
Are you a Catholic?
I was a Catholic before, but now I'm not a Catholic. Now I'm pagan and don't go to church.
Now you are what?
I'm a pagan and don't go to church.
You are a pagan.
Yeah, I'm a pagan and don't go to church.
You are no longer a Christian.
Yeah, I'm no longer a Christian. I'm a pagan.
My love, what is pagani?
Pagan is one who doesn't go to church.
So are you doing Muchawi or you are just home? Why you don't go to church anymore?
I don't go to church just because one day I went in the church and the people there in the church, they are gossiping.
Oh, they are gossiping you.
Yeah, then I say, why are people in church gossip me and the people in the club does not gossip?
Kasongo yeye
Oh, you are a pagan, my
Why are people?
mobali na nga.
love. You mean you are a pagan?
Yeah, Mwapangani.
Oh, so people in the church, they gossip, but people who don't go to church, they don't gossip. That's why you don't go.
Yeah.
They are gossiping you.
Yeah, people in the club, they are a mushawi, they are a njunju. But people who no go, who does not go to church, they are even better. They are even generous. But people in the church, they cannot even give you a ton of water. But someone who is in the drunkard, someone who is drunkard will give you water to drink.
A Malevi can give you water. A Malevi can give you food. And
Ndio maana siwaelewagi wasanii wenu. Bila nyinyi wale ni nani? Ni nani wale? Leo mnapigwa risasi mnakufa, wale wasanii wenu wanaposti video nyimbo zao kama kawaida, wanatoa tu matamko ya kipumbavu. Kama nimewakwaza samahani, kama umewakwaza samahani. Watu wamezika ndugu, marafiki. Can you imagine kama Alikiba, Diamond Platnumz wangesimama miezi iliyopita wakasema, Watanzania tupambane, tunaonewa. Watanzania tupambane, huu uchaguzi sio. Kwa nini huyu anafunga watu wengine wasipambanie urais? Kwa nini agombe? Kina Diamond, imagine kina Diamond, kina Zuchu, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Marioo, kina Nandy, kina Billnass, kina wapumbavu wengine wote wale Walamata, ni si wale wasanii wa Malamata. Imagine wale wote wangesimama wangesema, Tanzania tusikubali huu
So unajua kuna hii jina treason inashinda ikitupwa left and right. Eh? Treason, mnajua treason ni nini? Wacha niwaelezee treason ni nini kwa sababu hamjui treason ni nini. First of all, unajua treason according to the constitution of Tanzania is very dangerous kwa sababu treason, wao wanasema kulingana na constitution ya Tanzania inasema intimidating the executive or the judiciary or the legislature, that constitutes treason. Eh? Which means unaweza sema kitu against the government and all of a sudden the government lawyer is saying that that is treason. That's why wana round up kila mtu huko Tanzania, mtu yote aliparticipate ama alisupport maandamano. Seriously, that is crazy. Africa ni nini inasumbuanga watu? Yani Tanzania, simwache hata kushoot. At least musikize, at least for 1 minute musikize tu, museme tu, ebu you are shooting too much than you are listening. Unajua kukuwa na hiyo kelele mingi kushinda mkishoot shoot huku, hamwezi sikiza ni nini inaendelea. Mtakuja baadaye after 20 years ndio mnakaa hivi mnasema, ah, kumbe hawa watu walikuwa wanasema hivi na tulishoot watu wote. Ah, seriously, ni nini inasumbuanga serikali za Afrika kusema ukweli? What is gava? Hata Kenyan government, yani African governments, can you hata msimkae hata kidogo tu mkae hivi mjiulize ni nini inaendelea? What is going on? Why all the rioting? Why is every single country is uprising? Hata hapa Africa, hata mkae hivi mjiulize ni nini hawa watu wanasema? Eh? You know, hata mkifanya hivyo you're going to have a peaceful government. You're going to even lead people in peace. Lakini nyinyi watu ni brrr, out shooting, shooting, shooting without listening. Hamusikizi kelele za gani, mtasikiza saa ngapi? Mnajua ukienda war mnaekanga ear plugs mkienda kushoot ndio msisikie hata enemy. Hata mnaweza pata mnashoot watu wenu juu mweka ma ear plugs huku ndani, mweka mnashoot na ma ear plugs. Mnaweza wale huko wanasema hey, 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 friendly forces, friendly, na nyinyi kazi yetu tu ni kushoot. Gava, simusikize hata kidogo. Tanzania, can you put down the weapons? Tanzania polisi, wekeni hizo vifaa chini, wananchi sio enemy. Sasa kai, yani mtu alidance tu wimbo, mtu alidance wimbo, mtu ako kwa biashara yake anadansi wimbo maneno yenye president ali. Sasa hiyo ni treason. Sasa hiyo ni treason. Sasa mtu anaimbaje wimbo ati kwa sababu anatumia maneno president alisema? Kwani president amepatent hizo nini? Kwani hizo nywi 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 nywi? Kwani president alipatent akasema hiyo ni yake? Mtu mwingine anaweza tumia hiyo maneno, which means ukitoa ukiwa Tanzania utoe wimbo iko na nywi nywi nywi, hiyo ni patent ya president, huwezi tumia. It's treason. It's Aki, it's ridiculous. Sasa wewe mama umesoma economics, you are smart. Wewe ni mtu umesoma mpaka umesomea nchi za, umesomea New Hampshire University. Hiyo ni iko US. Umesomea mpaka nini? Umesomea mpaka Manchester College. Hiyo ni UK. Seriously. Mtu anaimba wimbo na anatumia majina yenye ulitumia nywinywi nywinywi. And then ati unashika mtu kama huyo ati does that make sense to you, mom? Ukienda wewe sasa nakuita aje ati hata mpaka nimfika ati na kai hiyo hata siwezi kuita hivyo. Seriously. SS Hassan, seriously. Hata wewe ukikaa kwako hivyo, umekaa tu umetulia hivyo, msichana aliimba akasema nyunyunyi, hiyo ni treason. Ina make sense kwako? Ah.
Nyi viongozi nyi mnakuanga na roho ngumu sana. Hey, yani mnaweza tusiwa, yani watu hawataki kwa viti, yani raia hawataki, watu waliowachagua hawataki tena muendelee kuwafanyia kazi, lakini nyinyi ndio mnakatalia tu bado viti. Bado tu mnataka tu kiti. Yani pale wakutaki hapo ndio pale unakatalia kabisa. Na una make sure yani umeng'ang'ana mpaka hata ili mtu akufe, lakini ubaki tu kwa hiyo kiti. Surely. Nyinyi mnakuanga roho juu. Hey. Nyinyi ma politicians, nyinyi hapana. Nyinyi mnakuanga hatari sana. Hata mnanishtuanga sometimes. Ingekuwa mimi vile nakuanga na roho rahisi hivyo, mimi kwanza nikitusiwa hivi kwanza, mimi naishi wangu na nguvu kabisa yani. Mimi ningekuwa yani mimi ni msee wa ku give up. Mimi ningekuwa nilisha give up kitambo, nisema haizuru, wacha hiyo kiti ikae. Lakini nyinyi mnakatalia tu hapo hapo. Kwani ni utamu gani inakuanga kwa hiyo kiti? Na kama kuna kuanga na utamu basi si ufanye kazi vizuri tu, ama ni aje? Wache kulaaniwa na matusi matusi, wache kutusiwa tusiwa. Fanya kazi fiti tu ile inafaa. Fanyia wananchi kazi. Kama ni wale kuchagua uliamua kuwafanyia kazi.
All right, guys. All right. Deme shepe. You know. All right. So all this while I've been hearing you guys hyping this thing, hyping this your currency to Naira, hyping this your currency to Naira. Yeah, you guys, you say 1,000 Kenya shilling is 1 million in Nigeria. 500 Kenya shilling is this in Nigeria. I don't even know. So after seeing this comment today, then I'm like, let me even check this, their currency to Naira. Your 100 shilling, 100 Kenya shilling is just 1,000 Naira. 100 Kenya shilling is just 1,000 Naira. So what's all the hype about? I even thought it's like dollar. Like, I don't know. I thought it's like dollar. So just 1,000 Naira and you guys are hyping it as if it's one big, nah. No, nah. Go and check Ghana currency to your currency. Then check it to Nigeria. Ghanaians are supposed to be the one making noise, not you guys hyping this your currency as if it's bigger than this. I don't even know that the currency is as low as this. Like for real. Like for real. Your 100 shilling is 1,000 naira. That 1,000 naira now cannot even buy data. Cannot even buy data. So that 1,000 naira now, what can you buy with it? 1,000, maybe water. Yeah, you can buy water. You can buy egg. Like, I think 3 eggs. Just 3 eggs. As just I think 2 eggs. Is it 2 or 3? 2 or 3 eggs or so. So that's the money you are hyping. So that your but that your shilling, there's nothing there. So stop saying your 1,000 shillings 1 million, your 1,000 shilling is 10 million, your 1,000 shilling can buy Nigeria, your 1,000 shilling can do this. So you guys should calm down. Calm down. Yeah?
Sukuma, wacha spray kwanza. Nimekuja kununua sukuma hapa nikakumbuka, kuna kitu inaendelea hapa ambayo watu wengi hawajui. Mnajua mbona watu wanakuja Canada? Unajua mbona Canada ni mahali iko popular sana as a destination, watu wengi wanataka kuimmigrate? Ni kwa sababu Canada imejaa wazee, iko na kitu inaitwa aging population. Hebu angalia hii duka, huyo mama ni mzae, eh? Unaingia kwa duka unatembea, unakutana na mzae mwingine, ono ni mzae mwingine, yaani wako kila mahali. Huyu ni mzae mwingine ameniponyoka hapo kwa left, huyu ni mwingine na huyu ni mwingine. Wacha niwaonyeshe tena hao wawili ni couple tena hivyo hapa, hata pale nyuma hao ni wazee wengine wawili. Yaani kuna kitu inaitwa an aging population, na si ati wanategemea mtu, wanajitegemea, wanajilipia bili zao. Unapata wanashikana, wanaenda kwa park hivi, wanapiga matizi, wanajienjoy, wanaishi maisha ndiyo poa, lakini kitu hawana ni youth. Na hiyo ndio kitu yenye tuko very rich in, hiyo youth. Hiyo ndio Resource moja yenye tuko nayo kubwa sana, eh? Hiyo youth, hizo ma skills, hakuna vile huyu mtu ataenda kufanya kazi zile ambazo wewe unataka kuja kufanya hapa. That is the whole reason. Unajua huyu ana skills za IT. IT alisomea wapi? IT ni kitu ilianza kama huyu asha retire. That's the whole reason. Na mpaka mfikiriange hivyo sana. Hata wale watu wako shule, watu wasome IT, watu wasome mambo ya AI. Kama uko na watu wako shule, si ati watu waende kusomea maudaktari na manini. Hizo job zote zenye unafikiria hapa zenye wazae zifanya, hizo ndo kwa sababu watu wanaitwa hapa, ndo kwa sababu Canada ilitaka 1.5 million people by the end of 2025 ndio wakuje wajae, hiyo story iishe, mambo isonge mbele. So apply, apply, apply. Canada.ca ni bure. Wengine wenyu wanangoja watu wa social media hapa wakuja ati kuja sijui kwa YouTube yangu, kuja sijui kwa wapi, wacha nionyeshe nini, ati tuambie sijui juu ya nini. Usingoje kuambiwa kama wajinga. Enda canada.ca, you will learn every single thing una need hapo, na kusafiri ni bei rahisi sana. Mimi najua watu wengi sana wenye wamekuwa wakitaka kusafiri for the past 20 years, wamekuwa wakijaribu tu wanashindwa, wakijaribu tu wanashindwa. Kwa nini wanashindwa? Kwa sababu ya maadvice. Unaadvisiwa sana, unaadvisiwa sana, unaadvisiwa sana. Enda canada.ca, ni website ya Canadian government. Get information kutoka hapo, it is free.